Basi.
Ehe.
Hapa nimetoka kwenye namba ngapi? Kwenye namba 4 hapa.
Ndio.
Namba 4 alikuwa Said Muradi.
Said Moradi.
Said Muradi namba chini anaenda, juu anaenda.
Juu anaenda.
Ukimpambana anakupa nzuri nongo hapa alikuwa kama kawaida yake naye. Alikuwa akitumwa anatumika kweli.
Said Moradi.
Said Muradi hiyo namba 4.
Ndio.
Nakupa namba 5 ya Azam FC. Mwanaume alikuwa anavaa beji hapa.
Bench. Au unitaga usinga muda mwingine.
Usinga anakula hapo.
Sentafu hiyo.
Sentafu hiyo. Mwanaume acheki muda wote. Agrey Morris huyo ninavyokuambia.
Ah.
Kapteni wa Azam huyo alikuwa. Baba alikuwa akifungwa analia.
Ah.
Bali mdo yuko juu anamwangalia. Shule yuko anaifanya. Ndio kapandisha timu ya Azam ya Agrey Morris.
Hiyo mbili na ngapi hapo? Wakati anaipandisha
Hiyo 2 10 na hiyo mpandisha 2 2 na 8.
2 na 8 yule ndio anaipandisha.
Wanakuja kupanda na kuja kukutana nao watu wa Mbeya hao.
Wanyakyusa hao.
Agrey wa moto ninavyokuambia. Hana unazungumza swala bora Agrey wa moto. Hafu azeeke yule baba.
Eh.
Alipo ndo vile kama mtoto. Ana starehe. Baba akakujenga jenga vibanda.
Eh.
Anajenga tunashusha mijengo tu Agrey Morris.
Agrey Morris. Hiyo.
Hiyo nakupa namba 6 wa Azam.
Eh.
Namba 6 wa Azam mtu mmoja aitwa Elasto Nyoni. Huyo anaambiwa mpira atakufikishia sio mwanamke.
Elasto Nyoni.
Baba anaupiga mwingi huyo ndo kacheza namba zote unavyoona.
Eh. Elasto Nyoni.
Erasto Nyoni kutoka Songea Bumbi Bumbi.
Ah, wewe mgoni.
Huyo mgoni huyo ametumwa stationary.
Yaani Mombinyu.
Huyo ambaye ametumwa kununua Panado Pharmacy. Yeye kaenda stationary.
Ah, anasema nimekwenda station nimekosa panadi.
Stationary nimekosa Panado katumwa na kapteni wake John Bocco alikuwa.
Adiba yeye.
Adiba yeye alikumaga. Umeelewa kwa umakini.
Aha.
Huyo anatokea wapi? Songea Litola. Yaani Songea Litola maana yake Songea nyumbani.
Sogea Litola maana yake nini? Ah, wewe mkongwe wewe unapiga. Ah, lakini watani wako.
Mimi sio huku huku natokea mimi mwenyewe.
Ah.
Naweza.
Huo watani wako. Ah, ndio kaka.
Umeelewa kwa umakini. Huyo namba ngapi?
Huyo namba 6.
6 battalion wanaita wazungu.
6 Battalion.
Umeelewa?
Eh.
Nakupa namba 11 na winga namba 7, nakupa na namba 8.
Ndio. Nawasikiliza.
Namba 8 mtoto mmoja anakaa Magomeni huyo baba. Huyo anatema mate kulia, anafikia kushoto.
Eh. Ana
Hana mambo mengi huyo mtoto. Ukimpambana anakupa nzuri, kimpa nzuri anakupambana. Na ndo mpaka leo kwenye game bado kadumu naye. Hana starehe huyo.
eh.
Wakuitwa Abubakar Sure Boy.
Abubakar Sure Boy.
Huyo ndo alikuwa mwenye huyo kasoma Tegeta High School. Tegeta kabla haijafungiwa yeye John Bocco huyu nani huyu?
Ah, wakati kabla haijafungiwa Tegeta wamesoma watu wengi. Eh.
Huyu Kudra Omari huyu Chobo, Saidi Sinde wamesoma wote.
Saidi Sinde.
Mwanaume kaja kudondokea Azam FC 2008 kaipandisha.
Ah! Sio kipolepole kaka.
Wamepanda wote na baba anapiga kiungo huyo hatari.
Sio kipolepole.
Saidi Sinde huyo.
Striker force ya zamani.
Unapozungumzia Saidi Sinde unazungumzia na Abubakar Sure Boy. Kisturi wenyewe walikuwa na shule ndio kwa Kisturi.
Kisturi.
Baba anaupiga mwingi.
Huyu Kisturi bwana Pepsi.
Huyu bwana Pesi. Baba alikuwa anaupiga mwingi hatari Kisturi. Yuko mpaka leo. Juzi alikuwa na tamasha lake hapa, alikuwa na mechi yake Hisani. Alinipigia simu nikamwambia mimi niko mbali kidogo nimesafiri.
Ah, unasafiri wapi watu?
Alikuwa kwa na nani huyu amuita huyu Mustafa Lukumbi huyu.
Gustavo. Eh, si ndio?
Walinicheki nikamwambia jamani nimesafiri kidogo nimetoka kikazi.
Ah.
Mimi nakupa vitu kwa sababu ukae mwenyewe usijutie mpaka leo.
Eh. Eh.
Unanipata vizuri? Hiyo namba ngapi?
Ndiyo mkongwe. Hiyo umetajia hapo namba 8 hiyo sio namba 8.
Huyo namba 8 Kisturi.
Ndio.
Umeeleza kwa makini?
Ndio.
Hiyo namba 8 alikuwa nani?
Ndio Sure Boy Kisturi huyo.
Abubakar Sure Boy ninavyozungumzia. Kuna mtoto mmoja kutokea Zanzibar huko anaitwa Nusami.
Eh. Nusami.
Nusami huyo anaambiwa. Huyo baba alikuwa na mwendo hatari.
Mie huyo Jamila Kijazi.
Namtaka sana. Huyo baba alikuwa hatari Nusami. Alikuwa huyo Nusami alikuwa anaweza kutokuliza mpira faka anapiga vyenga. Mpira ukawa unapita huko.
Ah, yana vyenga vile mipira inapita humo.
Nusami unamuita.
Nusami mtoto wa Kizanzibari.
Anajua bwana Azam uzuri wake alibarikiwa kupata Wazanzibari wengi.
Eh. Ah.
Mfumo huo ninavyokuambia ndio ulikuwa Wesu Lucho Gonzalez.
Lucho Gonzalez.
Adamu alikuwepo.
Ndio.
Yaya Zaid Koroboi, Masudi Kabaye, unavyozungumzia Azam.
Eh. Eh. Ndio.
Unaipata vizuri.
Eh.
Huyu mtoto mmoja huyu anamuita huyu anacheza ndondo huyu anapiga piga ndondo. Samodasi huyu.
Stamudasi.
Alikuwepo naye Azam FC. Huyu nani anamuita huyu? Yaya Zaid alikuwepo.
Eh.
Shabani Chilunda, Masudi Kabaye.
Ndio. Eh.
Yote alikuwa Azam FC unaambiwa. Kuna Ufaridi Musa Maliki huyu.
Ndio.
Wa sasa hivi yuko Yanga FC.
Eh.
Bwana alikuwa sio poa Faridi. Huyu nikizungumzia swala Faridi Musa Maliki. Kwanza kafanya jambo la heri duniani. Kafanya jambo moja kwa kwamba vijana wote hamna mtu mmoja anaweza kufanya. Kanijengea msikiti maeneo ya Chamanzi huko.
Ah.
Hiyo ninakupa habari yake.
Wewe jambo la heri.
Sasa nakupa namba 10, 9 na 10 nakupa pale juu.
Eh. Ndio.
Namba 9 alikuwa kapteni. John Bocco Adebayo.
Adiba yeye.
Adibayeye, mzee wa magoli ya vichwa unaambiwa hivi hapa.
Da.
Alikuwa hatari John Bocco hiyo. Wa moto John Bocco mkeke ukimwona yuko hivi.
Eh.
Haongei sana. Jana alijua goli tu muda wote. Kastafu na utamu wake, hana starehe yote. Sasa hivi amempa ukocha. Timu hiyo amempa ukocha.
Kaenda kusomea kocha akapata, Mwenyezi Mungu kamjalia. Anatolea vipaji Tanzania.
Sawa sawa.
Namba 10 yake ndio anasema huyu babu kazeeka, mtu kama mtoto kimuona mweupe mdote, mtu wa kuswali.
Eh. Eh.
Himid Mao Mkami yule fundi wa boli, huyo ndo namba zote naye anacheza. Huyo sasa kapewa wizara mbili, wizara ya maji kapewa, umeme, nini nishati na madini sijui kapewa yeye.
Eh. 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 Huyu Himid Mao.
Sijui sanaa sijui michezo.
Eh.
Kapewa Himid Mao, kapewa vitengo vyote yeye. Hapo nyuma shughuli anajua kuifanya yeye. Acheki. Ana kitaka kucheka rangedere yule baba.
Eh.
Yeye anajua kukaba, kutoa pasi, kamaliza afu kushangilia shangilia.
Eh.
Kufunga kwake mara chache. Ndio kapita mwaka mzima akafunga goli moja. Yeye sifa yake kubwa, kila mwalimu anayekuja akamwambia baba anakaba.
Basi.
Himid Mao.
Wewe unawajua watu mkongwe, unawajua watu.
Ukija wa namba 11 ndio kuna mtu mmoja anaitwa Faridi Musa Maliki.
Mhm. Faridi Musa Maliki.
Alojenga msikiti wapi?
Chamazi huko.
Chamanzi huko.
Ndio.
Alofanya balaa lake duniani.
Ndio.
Ndio yuko mpaka leo Yanga FC. Hana bana mtu. Baba anaupiga mwingi huyu naambia.
Ndio.
Ate mama kulia naye anasikia kushoto.
Kia kushoto.
Anavyega tai mwepesi kufuru mwidani. Ana stare yote mdo yote anaswali, akitoka hapo chini anafanya mambo yake.
Ndio. Hiyo squad ya nani ya Azam?
Squad ya Azam FC hiyo. Watu wa ngano, watu wa kulambalamba mdao.
Watu wa kulambalamba. Mhm.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Nakupa mchawi mbio sasa. Wazee wa mbio, wazee wa mwendo.
Eh, uchawi mwendo.
Mchawi mwendo unaambiwa muda wote wanakimbia. Umeelewa?
Ndio.
Nakupa watu wa Mbeya.
Eh.
Sio wa Mbeya kimaneno, Wanyakyusa namaanisha watu wa mchele.
Eh.
Hawa za kukimbiza ndege kwenye mipunga.
Eh.
Hao unaambia mazoezi wanafanya vilimani.
Eh.
Hao sio poa kujitambia City hao. Nakupa squad.
Eh.
Maana mimi sikupi dambala, sikupi timu, sikutajii mechi.
Una
Nakupa dambala. Squad yenyewe iliyotumia.
squad vikosi tu.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hiyo.